Wapendwa sana na waheshimiwa mabibi na mabwana, ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya masifu ya asubuhi. Ninyi mliopata neema ya kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo, lakini wale wengine wanaoabudu nasi online service na kwa njia ya radio mahali mahali duniani kote. Hii ni Kwaresma na leo ni siku ya 26 katika mfululizo wa siku 40 za mafungo yetu ya Kwaresma ya mwaka huu. Ninayo heshima na kunyenyekea sana kuwakaribisha ninyi nyote nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hebu tusalimiane kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Tafadhali ninaomba ufungue Biblia yako pamoja nami katika kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa 24. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 24 mstari wa 55 mpaka wa 58. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 24 mstari wa 55 mpaka wa 58. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 24 mstari wa 55 mpaka wa 58. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa la Mungu liseme amen kubwa. Na neno la Mungu linasema hivi: ndugu yake na mama yake wakasema, msichana na akae kwetu kama siku 10 zisipungue, baadaye aende. Naye akawaambia, msinikawilishe, mradi Bwana amefanikisha njia yangu, nipeni ruhusa niende kwa bwana wangu. Wakasema, na tumuite huyo msichana tumuulize mwenyewe. Wakamuita Rebeka wakamuuliza, Je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Je, utakwenda na mtu huyu? Akasema, nitakwenda. Tafadhali usome pamoja nami kitabu hicho hicho cha Mwanzo, huo mlango wa 25, nisome kuanzia mstari wa 21 mpaka wa 28. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 25 mstari wa 21 mpaka wa 28. Na mimi niwatangulie kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ni nini hivi? Kuishi kwa nifaa nini? Akasema, akaenda akamuuliza Bwana. Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako. Mataifa mawili yako tumboni mwako. Mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana toka tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwamo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wake wote kama vazi la nywele. Wakamuita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake ukamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuaye kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtulivu, alikuwa mtu mtulivu. Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani, mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo.
Amen. Na tutulie tuombe. Yehova Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uishie, umesema tokea zamani na tokea kale, umelituma neno lako nalo halitakurudia bure. Wewe unaishi, unamiliki na kutawala. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako, mfalme wa amani. Baba, tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuadhimisha kwa matendo yako makuu na ya ajabu. Tunajiachilia katika mikono yako yenye rehema ili upende kusema na kanisa lako. Saa imefika na sasa ipo, ulitukuze jina lako. Useme nasi kwa lugha nyumbani kwetu. Sema nasi maana tunakusikia, e Bwana, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa la Mungu liseme amen. Wapendwa mabibi na mabwana, hii ni Kwaresma na tunaendelea na semina yetu ya neno la Kwaresma katika mwaka huu 2023. Na tuna neno kuu linalotuongoza katika kitabu cha Luka mlango wa 15 mstari wa 18. Biblia inasema, nitaondoka nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Nitakwenda. Na neno la pili katika kitabu cha Isaya ule mlango wa 6 mstari wa 8. Kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, nimtume nani na ni nani atakayekwenda? Ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Na tuna kauli mbiu ambayo tunazungumza juu ya Kwaresma katika taji ya miiba na taji ya dhahabu, from bitter to better, from bitter to better. Na tumeangalia mambo machache ya msingi tangu tumeanza hapa, na tunazungumza juu ya theolojia ya msingi sana, lile neno ambalo Yesu alisema nitakwenda, alipobeba msalaba, alipoamua kuacha enzi mbinguni na mamlaka, naye akasema nitakwenda kuwaokoa watu hawa. Na kama unavyoona neno hili nitakwenda, tunajaribu kulipambanua kitheolojia na kibiblia na kuangalia hizi nitakwenda katika Biblia na impact yake. Yesu aliposema nitakwenda kuokoa ulimwengu, tena ndipo ambako amelianzisha kanisa, na neema ya Mungu imedhihirika katika maisha yetu kwa sababu ya pendo hili la kimungu lilodhihirika ndani yetu. Asubuhi ya leo tunayo haraka ya kuendelea mbele na kichwa chetu kinasema nitakwenda, I will go. Nitakwenda, I will go. Na hapa tunazungumza nitakwenda ya Rebeka asubuhi ya leo. Nataka kuangalia nitakwenda ya binti mmoja aliyetamka nitakwenda na impact yake, na huyo ni Rebeka. Siku za jana na juzi tumeangalia habari za Ibrahim na impact yake, na bado tuna mambo mengi tunataka kusonga ili tuweze kufikia malengo ya somo hili. Hapa asubuhi ya leo tunazungumza juu ya nitakwenda ya Rebeka na impact yake katika maisha ya kanisa na maisha ya watu wanaomwamini Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe, haleluya. Wapendwa, Isaka mtoto wa Ibrahim alipofika wakati wa kuoa, Ibrahimu alimwapisha mtumishi wake akamtuma aende, Eliezeri aende katika nyumba ya ndugu yake ambako atakwenda kumtafutia binti atakayeolewa na Isaka. Na Biblia inasema ndiposa Eliezeri akaenda Mdameski, akaenda katika hiyo nyumba na akaenda kumtafutia mke huyo kijana wa Ibrahim aliyeitwa Isaka. Na Biblia ninayosoma inaniambia akapatikana binti anayeitwa Rebeka. Sitaki kuzungumza habari ya visima na jinsi walivyokutana, bahati nzuri mnafahamu. Na baadaye akaeleza nia yake ya kumchumbia huyo binti kwa ajili ya kijana wa bwana wake anayeitwa Isaka. Na hapa tulipoanzia kusoma ndipo wakamuuliza Rebeka, wakamuita Rebeka, Baada ya huyu mshenga Eliezeri Mdameski kutoa na mahari, na ndipo akamuuliza Rebeka, huyu mtu amekuja amesema kuna ndugu yake, kuna bosi wake ana mtoto wake wa pekee. Huyo bosi wake anaitwa Ibrahim na kijana anaitwa Isaka, na huyu mtu amekuja hapa anakuchumbia na unatakiwa kuondoka pamoja naye. Lakini kabla hatujaruhusu hayo, tunakuuliza, utakwenda na mtu huyu? Rebeka akasema nitakwenda. Utakwenda na mtu huyu? Rebeka akasema nitakwenda. Mara nyingi tumeyatumia maneno haya kwenye send off party nyingi. Nimeona wachungaji wahubiri wengi na hata kwenye kadi za send off zikiandikwa tu utakwenda na mtu huyu, sema nitakwenda. Na nimeona sitaki kuzungumza hapa habari za ndoa, namna ambavyo watu wanasema takwenda na mtu huyu, anasema takwenda hata kama amepinda, lakini nitaenda naye hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Lakini nataka kuzungumza hapa ni pointi kubwa sana ambayo Rebeka alizungumza, akasema nitakwenda. Kwanza Rebeka anaondoka, anaenda mahali asiko kujua. Kama unaandika unaweza ukaandika mambo kadhaa ambayo ningependa uyaandike kwa kumbukumbu. Anasema nitakwenda, lakini anaenda mji asiyoujua, anaenda nchi asiyoijua, anaenda kwa watu wasiowajua, lakini amedhamiria ndani ya kwamba nitakwenda. Amemjibu mama yake ya kwamba nitakwenda. Ameiambia familia yake ya kwamba nitakwenda. Na anaenda mahali ambako pengine hata yeye mwenyewe hajui, lakini amesema ya kwamba anaenda. Hakujua itakavyokuwa huko mbele, lakini akasema nitakwenda. Hakumjua Isaka kwa sura. Hakumjua Isaka kwa sura. Huyo mwanaume ambaye anakwenda kumuoa hakumjua kwa sura. Ameungua, nobody knows. Ana sura ya namna gani? Anatisha. Rebeka hakujua sura ya Isaka, lakini alisema nitakwenda. Na hapa nataka kuzungumza kidogo juu ya mawazo ya kimisionari au mawazo ya kimisioni ambayo watu wengi hawana. Juzi nilizungumza hapa kidogo ya kwamba Lutu alichagua bonde la Sodoma na Gomora, na baadaye Sodoma yenyewe na Gomora ikateketezwa kwa moto, kwa sababu aliangalia akaona ubichi. Watu wengi wana tabia ya kufocus vitu, kuviona kwa macho, ndipo akavifanyia maamuzi. Lakini Rebeka hakujua sura ya Isaka, lakini alisema nitakwenda. Utakwenda na mtu huyu Eliezeri Mdameski? Akasema nitakwenda. I will go. Nitakwenda. Hakuwa na sura ya Isaka kwamba ni handsome boy. Ana sura ya namna gani ya gumegume? Ana sura ya, hakuhangaika kujua, lakini alisema nitakwenda. Ana behavior ya namna gani? Ana tabia ya namna gani? Anaonekana muonekano wa namna gani? Kwao wanaishije? Ni watu wa namna gani? Hiyo habari haipo kwa mtu mwenye maono, kwa mtu aliyeamua kusema nitakwenda. Sasa problem ambayo ninaiona leo na changamoto kubwa ni maisha ya ready-made. Maisha ya ready-made. Watu wengi hawataki kwenda mahali ambako pana ukiwa na utupu na giza. Mungu ndiye misionari wa kwanza aliyeijia dunia, na alijia dunia ikiwa na ukiwa na utupu na jangwa. Lakini watu wengi ni watu wa ready-made type of life. Ha? Yaani unaona sura kwanza, alafu ndio unaelewa kwamba ninaenda kwa sababu ya mtazamo huu. Sasa watu waliowahi kutamka wakazaa mambo makubwa kwenye maisha yao si watu walioona sura na watu wenye maisha ya ready-made. Yaani unataka vitu vilivyo tayari na umevihakikishia kuviona. Lakini huyu binti Anasema nitakwenda. Hamjui Isaka, hajui kwao, hajui wana nyumba ya makuti au nyumba ya namna gani, lakini anasema nitakwenda. Oh my God. Ni watu waliobeba jambo kubwa katika mioyo yao. Na watu wengi wanajaribu kuweka tathmini na kutafuta na kuweka tafiti ya kwamba uko mbele, si watu wa
Amua kwenda, na hata kama wakijadili habari ya huko mbele kutakavyokuwa, si watu wa kurudi nyuma. Hao ni watu ambao wana mtazamo mkubwa na kuna kitu ambacho wanategemea kufanya katika maisha yao. Rebeka kama wanawake wale wa Pasaka waliondoka kina Mariamu Magdalena, wanaenda wanakwenda kaburini, wamesema tutakwenda kupaka mwili wa Yesu mafuta Mariamu, tutakwenda, tutaenda kaburini. Halafu akiwa njiani wakakumbuka ya kwamba kuna jiwe kubwa sana liliwekwa kwenye kaburi. Halafu akasema, ni nani atakayetuviringishia lile jiwe pale kaburini? Ilikuwa ni challenge. Hawakurudi kwenda kutafuta kina Petro ili wanaume waende wakawaviringishie jiwe, lakini waliamua kwenda, na Biblia inasema walipofika walikuta jiwe limeviringishwa. Oh my God, changamoto yoyote ambayo umeshaianzia safari na ukagundua kwamba mbele yako kuna changamoto, usirudi nyuma, endelea mbele. You will go in the name of Jesus. Pigie Bwana makofi yanayoeleweka ya shangwe, haleluya. Na Rebeka akasema nitakwenda. Haijalishi Isaka ana sura namna gani, nitakwenda. Haijalishi huko naenda kukuta kitu gani, lakini nitakwenda. Asubuhi ya leo sitaki nikuchoshe. Acha nikwambie, mawazo ya Rebeka ni mawazo ya 100% ya kuzaa mambo makubwa katika uso wa nchi. Ni mawazo ya kuzaa kitu kikubwa katika uso wa dunia. Yesu aliposema nitakwenda, alizaa kanisa ambalo limefunika uso wa nchi na dunia nzima. Kanisa la Mungu linaratibu masaa na miaka na nyakati. Hata sasa hivi ni saa 12:18, ni tarehe 23 mwezi wa 3 2023 baada ya kuzaliwa Kristo. Kwa nini? Ni dunia inazaliwa. Ni dunia inazaliwa kwa upya. Kwa nini? Kwa sababu ya mtu mmoja aliyesema nitakwenda, na akaufikia ulimwengu kwa sababu ya neno hilo, nitakwenda. Rebeka naye anasema nitakwenda. Na matokeo ya Rebeka kusema nitakwenda, alienda akazaa mataifa mawili. Biblia ndivyo inavyosema. Akazaa mataifa mawili juu ya uso wa ramani ya dunia. Mwanamke aliyesema, binti aliyesema nitakwenda. Oh my God. Biblia inasema akaenda akazaa mapacha. Mungu akamwambia mataifa mawili yako tumboni mwako, mataifa mawili yako tumboni mwako, na makabila mawili yanashindana tangu tumboni mwako, na mdogo na mkubwa atamtumikia mdogo, na mdogo atakuwa hodari kuliko mkubwa. Sasa twende taratibu. Maneno ya Rebeka, kama unaandika andika. Rebeka aliposema nitakwenda, alizaa mataifa mawili juu ya uso wa dunia, juu ya ramani ya uso wa dunia. Huyu binti, huyu dada, kwa neno hili nitakwenda, amezaa mataifa mawili. Amezaa taifa la Israeli juu ya uso wa dunia, taifa la Israeli makao yake makuu Yerusalemu, mji mkuu Jerusalem. Lakini amezaa taifa la pili Jordan, mji mkuu Amman. Ni mtu aliyesema nitakwenda. Ni binti aliyesema I will go. Oh my God. Yaani nina vitu vingi kwenye moyo wangu na kwenye akili yangu, najaribu kufikiri nawezaje kuzungumza vikatoka ndani yangu ukaelewa. Yaani hata ukaelewa tu kile ambacho nataka kuzungumza na wewe. Ya kwamba asubuhi ya leo huyu binti anapozungumza neno Nitakwenda, na akazaa mataifa mawili, akaacha legacy, ramani ya dunia, pakatokea mataifa mawili. Mimi nimeenda Israeli na nimeenda Israeli mara nyingi, mara kadhaa, na hata wachache tumeenda nao. Mwaka huu hatuna safari ya Israeli kwa bahati mbaya, pengine mwakani Mungu akipenda, na huko mbele tutaendelea kupanga safari nyingine. Lakini kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni namna ambavyo tumeenda Israeli, tukaiona Israeli na tukaondoka Israeli tukaenda Jordan hapo Amani, na tukaiona Jordan na kuangalia mapacha wa huyu mama aliyesema nitakwenda. Na kwa kweli Israeli iko powerful kiuchumi kuliko Jordan kabisa. Na ukifika utaona Bible is real, Biblia ni halisi kabisa. Utaona Biblia ni halisi. Na utaona jinsi ambavyo wako majirani Jordan na Israel, watoto wa huyu mama, mataifa mawili ambao ramani ya dunia na Umoja wa Mataifa wana recognize hiki kitu ambacho huyu mama alisema nitakwenda. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo nataka nikuhakikishie ya kwamba kama unasikia ndani msukumo wa Kwaresma ya mwaka huu, na katika kauli mbiu ambayo tunazungumza hapa juu ya I will go, nitakwenda, pamoja na Yesu anayeujia ulimwengu, pamoja na Rebeka anayekwenda siko kujua. Nataka nikwambie, ikiwa una plani yoyote, una ndoto yoyote, una maono yoyote, na umeamua kusema nitanyooka nayo, nitakwenda, uwe na hakika, ninakutakia upako wa Rebeka.
Oh my God. Sijui kama kuna watu wanaonielewa hapa. Ninakutakia neema ya Rebeka. Asubuhi ya leo jambo kubwa la kufikia ulimwengu likazaliwe katika maisha ya kwako. Wako wapi wanaosema amina hapa? Na mimi ninataka nikutangazie ya kwamba ndani yako kwa kusema hivi uwe na hakika ya kwamba kuna wazo linalozaliwa ndani yako la kufikia ulimwengu. Jambo fulani lazima lizaliwe katika Kwaresma hii. Sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa. Ninasema katika Kwaresma hii jambo fulani sio la kuishia kijijini kwenu, jambo fulani litakalofikia dunia lazima lizaliwe. Wako wapi watu wanaosema kuna jambo ambalo nasikia ndani yangu lazima lizaliwe? I will go, lazima lizaliwe. Haijulikani huko itakuwa kuaje, sijui huko ninakoelekea, wala sina capital, wala sina mtaji wa hivyo, wala sina mtu wa kunishika mkono, lakini I will go in the name of Jesus. Lakini nitaenda kwa jina la Yesu. Juu ya hii nyumba nayotaka kujenga, ramani nilionayo, wala uwezo wa kuanza sina, lakini I will go in the name of Jesus. Oh my God. Kuna na mtu mmoja anasema na hizo apartment, ndio nasema na hizo apartment, nimekuelewa. Sijui kama kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa. Nasema na hizo apartment ambazo unataka kujenga lakini haujaelewa, usihangaike na sura ya Isaka. Just go in the name of Jesus. Hatutaenda kwa sababu tumeelewa sura na mwelekeo. Usiishi maisha ya red made. No. Nenda katika Kwaresma ya mwaka huu. Wako wapi watu wanaosema ninaenda katika Kwaresma ya mwaka huu, haijalishi nina mazingira gani, lakini ninaenda na Rebeka. Upako wa asubuhi ya leo ni upako wa Rebeka. Anaenda hajui anakoelekea, hajui nitaanzaanzaje, nitamaliza malizaje, lakini mwisho ameweka historia juu ya uso wa ramani ya dunia. Pana taifa. Mabibi na mabwana, acha hapa duniani kwenye ramani ya uso wa dunia pawe na kitu cha kwako. Haleluya. Pawe na kitu cha kwako. Kama Yesu alikuja juu ya uso wa nchi na kwenye ramani ya dunia akaliacha kanisa, na kama Rebeka alisema nitakwenda kwenye ramani ya dunia akaacha mataifa mawili, Jordan na Israel. Mimi ninakuombea unaposema nitakwenda, uache kitu juu ya uso wa ramani ya dunia. Wako wapi watu wanaosema kuna kitu ambacho nitaacha? Oh my God. Usije ukatusumbua hapa duniani, unakuja kuacha kaburi lako tu lenye address, marehemu alizaliwa akafa. We upone kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Yaani una address marehemu alizaliwa, kuzaliwa, kufa. Hamna cha kuzaliwa na kufa. Lazima tu siku ifike na watu wengine waseme habari za kwako, kama tunavyosema habari za Rebeka. Habari zako zitasemwa, hazitasahauliwa. Sema amina, halafu mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Ayayayaya, piga makofi Yesu asikie. Haleluya, Bwana asifiwe. Haleluya. Rebeka akasema nitakwenda. Kulikuwepo na wasichana wengi kwenye kile kijiji, kulikuwepo na wasichana wengi hapo mjini, kulikuwepo kuna wadada wengi, lakini si wote waliosema nitakwenda. Ni Rebeka peke yake alisema nitakwenda. Na mimi ninakuombea katika Kwaresma ya mwaka huu, Kwaresma ya mwaka huu, I can see your destiny. Ninaiona. Mimi si mchungaji wako, naiona hatima yako. Ninakuona mahali ambako unakwenda. Oh my God. Wako wapi watu wanasema I will go no matter what. I will go no matter what. I will go no matter what. Biblia inasema huyo mwanamke akazaa mataifa mawili. Rebeka akasema nitakwenda. Ogopa mtu aliyeamua kusema nitakwenda. Ogopa. Na usishtushwe na usibabaishwe na mtu ambaye ameamua kuketi mahali alipo, no changes, no impact, hakuna kitu chochote, yuko hapo ameamua tu kunyamaza. Ukimkuta anakuambia tu nina bangaiza bangaiza, ninasumbuka sumbuka, nimetoka kwenye mahangaiko. Hatubangaizi bangaizi, hatuhangaiki na mahangaiko, tunakwenda. Hivi kuna watu ambao wananielewa hapa? Oh my God, my God, my God, my God. Ninatabiri kutoka kwenye madhabahu hii, wale ambao wanatamani kuondoka asubuhi ya leo, ninatangaza upako wa Rebeka na uwe juu yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hata kama ulikuwa una mashaka juu ya kitu ambacho unataka kufanya kwenye Kwaresma ya mwaka huu, hayo mashaka Bwana ayaondoe, lakini nakuona ukienda na mambo makubwa yakazaliwe. Ninatabiri kutoka kwenye madhabahu kama mtumishi wa Bwana, hautaishia karibu, utaenda mbali sana kwa jina la Yesu Kristo. Wanaosema amina na waseme amina. Nisaidie kuwapigia watu wawili hai, waambie tena nitakwenda. I will go in the name of Jesus. Kwenye project yangu nitakwenda, kwenye maono yangu nitakwenda, kwenye mipango yangu nitakwenda, kwenye anointing ninayoiangalia nitakwenda, kwenye upako mwingine wa neno na mahubiri nitakwenda, kwenye kiwango cha heshima nitapanda, kwenye kiwango cha siasa, kwenye kiwango cha uongozi. Oh my God, wako hapo watu wachache hapa ambao wanasema nitakwenda, na wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe kwenye kiwango cha mtaji, kwenye kiwango cha biashara, kwenye kiwango cha fedha. No matter, sasa hivi sioni, sisomi, simuoni Isaka, lakini nitakwenda kwa jina la Yesu Kristo. Washindi wangesema amina, halafu angempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. From bitter to better, from bitter to better, from bitter to better, from bitter. Hallelujah. Mungu aliyeenda na Rebeka.